Nione vile nitasaidika. Ndio nirutiane na familia yangu.
So wewe ukaona utaenda tu airport.
Hapo ndio hiyo chanja yangu sasa niliona nitaipata.
I don't want peace. I want problems always.
Mtoto wewe, mpaka nikapitia kisu. Alafu ananiambia ati nikusamee nikusamee.
Lazima maisha ikuwa na changamoto.
Are you mad?
Ati maisha ni changamoto. Maisha ni changamoto kama una support.
Kuna vitu inakujanga.
Aki
Hata kama una do,
Haiwezi kuwa
unanikasirisha.
wewe sikiza. Hata kama una do, hufai kuacha bibi yako.
haiwezi kuwa unaenda ati straight unaona iko smooth.
Okay.
Smooth aje kama una do, huwezi acha bibi yako ateseke ati kwa sababu ni
Kuna maponda, milima. Nilikuwa nimetoka bro.
Ulikuwa umetoka wapi?
Nilikuwa mtaani.
Hey, hey. Wewe acha kutupima. Like unatuambia uko airport. Mbona unatupima? Niambie tu kama unatupima tu.
Na naongea kweli. Nishatoka huko. Sasa nilienda huko nikafanya miezi 3 hivi.
Ulitokanga lini? Oh, yeah.
Ikanilemea.
Meaning hiyo time yetu hujakuwa abroad.
Ndio nikuje niko na miezi 4 kama sina kitu ya kufanya.
So hizo miezi 4 kila mwezi unalipa rent 4 months.
Guy.
Na full lipe rent yake, alipe rent ya Ray, pesa zilitoka wapi?
So, ebu ngoja kidogo Ann, kuna kitu I think sielewi. Hizo 4 months ni after biashara imeanguka.
After imeanguka sasa. Nilianza ka biashara kidogo kidogo hivi. Lakini kakakuja sikufaulu vile. Ikanishinda ndio nikaona wacha kwanza nitafute familia yangu nirudi kwa sasa.
Oh,
Ulikuwa okay, unatafuta familia yako.
utafute familia yako ama utafute Rachel. Juu time tulienda airport, Rachel akiniambia nimsindikize kuchukua husband wake airport ni wewe. Huku niita mimi nikuje nikuchukua airport. Sasa huwezi sema ati ukuje kujuana na kujua kutafuta familia yako. Familia yako mimi.
Hi guys, mko aje? Hope mko poa, mi niko poa, naendelea poa. First of all, ni kuwashukuru sana kwa support yenye mmenipea na the love yenye mna show. For the new subscriber, welcome to this beautiful YouTube channel. Make sure you subscribe and turn on the notification bell so that whenever we upload something new, mnakuwa mnajua ni nini tuko nayo. For the returning subscriber, thank you so much for coming back and muendelee na huo moyo. Thank you for the views, for the share, for the likes. Muendelee tu hivyo. Anytime tuko live, make sure ama tuko tuna premiere. Tell a friend to tell a friend. Wakuje wa watch, sawa? Guys, we started a video airport. Na kuna huyu kijana mmoja alikuwa ametutafuta mwenye anajiita Simon. Tuko na yeye hapa, alikuwa anataka usaidizi wetu. Bado tunaendelea kumsaidia. After tushafika airport kwa kuwa na drama, kukakuja bibi zake wawili. Drama ikaendelea, tukaona hatuwezi endelea na hiyo drama airport. Sisi tukaenda, nikaamua nitafuata msichana mmoja, but uzuri niliendanga nikapatana na Shanti. Shanti ni yeye bibi ya Simon, na bado Simon ako na bibi mwingine. So after hapo aliniambia alikuwa anajua place beshte yake alikuwa anaishi, na tuliendanga by good luck, tuliendanga tukampata, but unfortunately tuliendanga tukampata na bwana mwingine kwa nyumba. So Shanti after tushafika huko kwa nyumba tuliambiwa tumeiba manguo, si ndio? Ilikuwanga ngumu sana, tuliambiwa tumeiba manguo, manguo zenye hatujui tulikuwa tumeziiba tukazibeba wapi. Hadi nyinyi mliona tuliingia kwa nyumba hakuna kitu tulichukua, but ili end up tumeiba manguo. But sisi hatukutoka na manguo, na bado Ray tumejaribu kumtafuta, tumejaribu kumcall hadi after ameshafukuzwa kwa nyumba hajarudi tena, hajakuja kututafuta pia yeye. So before that, before tuingie kwa story, nataka tu watu wajiintroduce. Tuanzie na hiyo side na useme kama uko na sister ama brother hapo ujiintroduce, sawa? So, jiintroduce.
Anna, sis ya Shanti.
Okay.
Simon.
Simon. Nani? Bwana ya nani? Shanti.
Naitwa Shanti. Mtoto anaitwa Ella.
Ella. Haya, guys, before tuendelee, kuna hii issue nimeona iko kwa comment section. Not an issue, but it's something we have to clarify. It's about the age of the child. Mtoto wa Shanti. So, Shanti, unaendelea poa?
Naendelea poa.
Nataka utuelezee kuhusu age ya mtoto. Watu wameshinda wakituambia mtoto ako age. Watu wana guess na najua obvious wako na wrong guesses. So unaweza tuambia?
Mtoto ako 1 year 8 months.
Kwa ni ya 8 months.
Yeah.
Na kwa hivyo bwana akienda ulikuwa na ball.
Yeah, ilikuwa aliniacha kama ilikuwa kitu aliniacha nilikuwa na weeks, ilikuwa na weeks, yeah.
Na akaenda akakaa nje miaka ngapi?
Akakaa cause hata kumaliza miaka 3, si amerudi kama hii mwaka 3 ijaisha. Cause hii ndio mwaka wa 3, but amerudi kama ijaisha. Yeah.
Okay, mmesikia mtoto wako 1.8, 1 year 8 months, na kijana alienda kakaa nje for 3 years. We alimwacha akiwa na ball. Hii ndo mwaka ya tatu bado haijamalizika, akarudi kama haijamalizika. So Simon, kuna maswali nataka kukuuliza. Uliendanga majuu na ukachanga bibi na ball. Ulikuwa ukae miaka 3?
Sikuwa nikae miaka 3.
Ulikuwa ukae miaka ngapi?
Nilikuwa nikae miaka 3, lakini mambo huku ilienda ikawa ngumu. Kulingana na vile nilikuwa nafikiria, nikarudi. Sasa kurudi nikaona ile aibu aibu mtaani. Sasa sikuweza kufika kwa bibi direct. Ile pesa nilibaki nayo kidogo huko. Nilianza nikaona wacha nianze mambo ingine hapa hivi. Choro choro hivi. Nione kama nitajisaidia bado. Bahati mbaya nilienda kushikana na mtu mwingine tofauti.
Ngoja kidogo. Kwa hivyo hiyo time tulikuwa tunaenda airport, huko umetoka abroad.
Sikuwa nimetoka abroad.
Ulikuwa umetoka wapi?
Nilikuwa mtaani.
Hey, hey. Wewe acha kutupima. Like unatuambia uko airport. Mbona unatupima? Niambie tu kama unatupima.
Na naongea kweli. Nishatoka huko.
Ulitokanga lini?
Nilienda huko nikafanya miezi 3 hivi.
Oh, yeah.
Meaning hiyo time yetu hujakuwa abroad.
Nyie msikii amesema alitoka abroad. Then akarudi ama mwelewi. So I wonder hii abroad ukarudi ulikaa wapi next?
Hizo ulikaa wapi?
Na ulijikuta aje kwa airport?
Eh. Ama ulisikia watu wanasaidianga wakitoka hizo nchi za nje ukaamua uende ukae airport, utufull, tukuje tunyeshewe, tukuje tukufuate hadi huko tukutafute.
Unajua kwanza nilikuwa nataka nione vile nitasaidika. Ndio nirutiane na familia yangu.
So wewe ukaona utaenda tu airport.
Hapo ndio hiyo chanja yangu sasa niliona nitaipata.
Guys, unasikia Simon akwa majuu alitufool. Sisi tumetoka huko tumenyeshewa, tumeenda hadi airport, tumenyeshewa hadi na mtoto. So hizo miaka zenye maybe one year and some months ulikuwa unafanya nini?
Nilianza ka biashara kidogo kidogo hivi. Lakini kakakuja sikufaulu vile. Ikanishinda, ndio nikaona wacha kwanza nitafute familia yangu nirudi kwao sasa.
Ulikuwa okay, unatafuta familia yako.
Utafute familia yako ama utafute Rachel. Juu time tulienda airport, Rachel akiniambia nimsindikize kuchukua husband wake airport, ni wewe. Huku niita mimi nikuje nikuchukua airport. Sasa huwezi sema ati ukuje kujuana na kujua kutafuta familia yako. Familia yako nini? Wacha kujichanganya.
Si tukienda nini airport uliniambia Ray ndo bibi yako.
Nilisema ndio bibi. Sasa ni vile sikuwa najua kama anajuana na alafu yeye ndio nilikuwa nasaidia nikiwa hizo pilika pilika hizo. Nilikuwa nasaidia yeye. Sasa huyu hakuwa tunapata kitu.
Sasa na unamhitaji saa hii.
Sasa hii ndio nahitaji kama bibi.
Saa zile una pesa.
Sasa amesota.
Saa zile una pesa ndo unakuja kumtafuta. Na juu sasa nilikuwa nasikia unalipa nyumba ya Ray. Utaendelea kulipa na nini?
Naachana leo. Nataka kuachana mambo ya Ray.
Wait, ngoja.
So ukisota unarudi kwa huyu bibi. So okay.
Amesema alitoka abroad, akarudi, akaanza biashara, akiendelea biashara ikaanguka. Kuanguka, alikuwa anaishi wapi? Alikuwa analipia rent Ray nyumba Na analipa yake.
Na analipa yake.
Pesa zilitoka wapi?
Tunasikia sema ka biashara.
Biashara, kwani mjasikia ili fail?
Ili fail. Ili fail lini?
Ili fail.
Nilifeli, kama ndio nikuje niko na miezi 4 kama sina kitu ya kufanya.
So hizo miezi 4 kila mwezi unalipa rent 4 months. Na full lipe rent yake, alipe rent ya Ray, pesa zilitoka wapi?
So hebu ngoja kidogo Ann, kuna kitu I think sielewi. Hizo 4 months ni after biashara imeanguka.
After imeanguka sasa.
Hey.
Nikafungiwa nyumba.
Mimi hata sitaki kucheka. Yaani unanikasirisha. Mimi niko na swali. Acha nikuulize swali. Simon. Nakumbuka time idea kwenda abroad ilikuja, haukuwa na anything. Si ndio? Na nilikuwa na pesa kufungua biashara. Cause hiyo time haukuwa unanisaidia na kitu. Mimi ndio nilikuwa hadi nalipa rent, nafanya kila kitu. But still nilikuwa nakupenda hivyo. Nikaamua kuchukua pesa yangu ya biashara kukusponsor uende abroad. Kumbe hukuenda, sijui ulienda ama hukuenda, I don't know, hata sielewi.
Alafu unarudi unaniambia yani hata
Ulienda na abroad ikafail ukarudi.
Okay, sasa by the way
Really?
Sijaona mwanaume mjinga kama wewe.
najua nilisikia Ray akisema kuna mwezi kulipanga rent. Kwa hivyo sasa hizo biashara ilikuwa imeanguka.
Ama maybe walikuwa na Kanare wakapanga ajifanya ametoka airport cause maybe pia alikuwa anajua kuna bibi, maybe anaweza find out ama ni aje.
Imeanguka.
Uko sure mkuwa na Ray?
Sikuwa na Ray. Ray nilikuwa namtumia pesa.
Ulikuwa unakaa within Nairobi ama outside Nairobi?
Nilikuwa na within tu.
Na au ka biashara, huwezi tuambia
Lakini mbali.
Within.
au ka biashara
Ulikuwa unakaa within Nairobi. Unajua uliacha bibi akiwa mimba mjamzito, ah? Watu wa kwenyu sijui kama walikwambia nilifanyiwa operation. Nakumbuka nilikwambia nilifanyiwa operation. Huwezi hata tumia akili kuja ujue familia yako. Hata maybe watu wanafikirianga nilikufa na huyu mtoto. Cause mwanaume wa akili unajua bibi yako alikuwa mimba. Umerudi, siku ya kwanza inafaa mtafute.
Unajua mimi hata
Ujue wanaendeleaje na mtoto.
chenye ilinifunika akili hata siwezi elezea.
Oh, kenye kilikufuna bado haijakufunika.
So in short ulirogwa ama?
Mimi sikuwa na sijui hata hii maneno nilijipata aje.
Wewe unajuaje ulirogwa?
Hey, God. Senye sikiza, senye sister yangu alikupea do kwenda abroad.
Yaani
Hey.
Kushika pesa hivyo ndio ukarogwa? Ama rada?
hata mimi ndio nashangaa.
Hey.
Yaani unajua mimi hata
Hata mimi ndio nashangaa sasa.
Ama ulipelekea Ray pesa, Ray naye pia akafanya zake.
sikuelewi.
Juu mimi
Sikuelewi totally. Utoke hapa nikupatie pesa, uende abroad, nikufanyie kila kitu ukaenda abroad. Kushika salary yako ya kwanza mimi sijui kama ulishika salary ama sijui ulifanya nini, ukakumbuka tu kutafuta ule mwana side chick. Eh? Ukasahau mwenye umeacha huko, hata hujui nilikuwa nakula aje, hujui nalala wapi.
siwezi elezea shida ya siwezi elezea hata mimi hiyo kitu hata nashangaa.
Si hatuwezi
Oh, na bado
Ili happen aje?
elezea.
hujashangaa.
Ili happen aje?
ulikuwa na plans gani?
Nikawa mimi nilikuwa napenda bibi yangu na si mpango wangu ilikuwa tu nimsaidie.
Okay, ushatoka
Mapenzi, okay.
Tuendeleshe maisha tufanye.
umsaidie lini na Ray ndo alikuwa amekuja airport.
Sasa si ndio sasa nasema nilichanganyishwa akili, sijui nilichanganyika aje.
Wewe unajuaje ulichanganyika,
Wewe ndo ulijichanganya.
Sasa sasa ndio nafunguka naona.
ulichanganyishwa akili? Oh, sasa ndio umefunguka akili. Wewe you are not serious.
Umefunguka sasa vile umemwona. Kama ungemuona ungeendelea kufungika akili.
Mwanaume mzima hadi hajielewi. Really?
Unakaa zuzu, acha tu nikwambie, unakaa zuzu. You are not normal.
Ona pia kwa list ya kwa mwanaume kweli. Eh?
You are not normal.
Unakaa kwa mwanaume ama we pia ni wanawake siku hizi?
Unajua hii maisha inakuanga na
Maisha gani?
Kuna vitu zingine unajipatanga hata wewe uamini, uelewi nini imekuweka hapa, nini imekusukuma huku.
Umepewa pesa. Ulipewa pesa na mwanamke, na wewe ni mwanaume ulipewa pesa, okay. Ukaenda. Hata unajua pia kama maisha ingekukataa ungepigia bibi, si kupigia side chick, but ulienda ukaanza kusupport side chick.
Unajua kwanza to make the matters worse, namba zake nilikuwa nikipiga haziendi through.
So uliblock ama ulifanyaje?
It's like alini juu ilikuwa imebaki line busy, line busy. As it's like alikuwa ameniblock.
Nini iliendelea na namba za bibi yako? Mbona huko unampigia?
Tulienda tukachange, nikachange life.
Unaweza kuwa hujui namba ya bibi yako.
Hey.
Najua lakini hiyo time, hiyo wakati sikuwa namfikiria.
Hey.
Sikuwa namfikiria. Nilikuwa nimefunikwa kabisa.
Ulikuwa umefunikwa kabisa na bado hujafunikwa hiyo kichwa. By the time unafunuliwa hiyo kichwa, hautainiona kwa maisha yako, acha tu nikwambie.
Sasa maisha inakaa hivyo. Sasa ndio naomba niombe msamaha.
Oh, msamaha.
Eh?
Nione kama naweza rudia hiyo maisha na nini.
Eh?
Ati?
Nirudie maisha yangu na kwangu.
Mimi ndio wakurudia.
Msamaha gani?
Mimi ndio wakurudia kama hauna anything.
Eh?
Hiyo time nilikubali juu siku hata siku ni kama wanasemanga love is blind.
Love is blind, eh?
Hiyo time nilikuwa nimechiza tena kupenda. Sasa nishafunguka akili wewe. Wewe. Nikurudishe kwa mwili yangu wewe.
Nataka kuomba msamaha. Niombe msamaha.
Msamaha gani?
Msamaha.
Ndio ombe side chick wako msamaha. Pia side chick alikucheat, so ndio umuombe msamaha. Si hatutaki
Mimi
Sasa
msamaha wako.
ai nijikute.
si ndio najua bibi.
Bibi mgani?
Nijikute narudi kwako wewe.
Already tushaanza kupanga mambo ya divorce. So hakuna hapa mambo sijui ya bibi ama ni ya nini. Hakuna bibi hapa.
Okay, naweza kuuliza swali. Kuna ile nyumba Ray alikuwa na ilifika mahali ukamfukuza. Wewe ndio ulirudi kwa hiyo nyumba ama kuliendeleaje? Juu ulimfukuza na ukaclaim nyumba ilikuwa yako. Wewe ndio unakaa kwa hiyo nyumba ama nini?
Sahii mimi niko huko.
Wewe uko huko sahi?
Enjoying life. Bibi yako anaishi.
Sasa venye uko huko sahi mbona huja
Sasa ndio nataka nione vile utaongea na turudi na tuende tukae mahali moja.
Wacha nikwambie siwezi rudi kwa hiyo nyumba manake hiyo nyumba iko jina hiyo nyumba kwa yani Ray akuna documents za hiyo nyumba. Na wacha nikwambie mimi hata siwezi rudi ati naishi na wewe nyumba moja. I can't.
Si maneno watu ni kuelewana.
I'm still young to be.
Si watu ni kuelewana na kusameheana.
Ati watu ni kuelewana.
Oh, watu ni kusameana.
Eh.
Kukusamea nitakusamea lakini siwezi ishi na wewe.
Hebu angalia. Angalia sasa kuna miaka ngapi?
Mimi. Huyu mtu ona time
1.8 years, no.
Sikatai.
Unajua alikuwa anaishi aje?
Sikatai,
Wewe
Alikuwa anakula
lakini
unajua ushanili
alikuwa anavaa aje?
ile miaka nakaa na ile miaka nitakaa na yeye ndio mingi kuliko hii ya mahitaji.
hata diaper pe.
Excuse, na kama angekufa at childbirth ungedu?
Oh.
Kama angekufa at childbirth.
Hadi akufuatilia kama amepata mtoto.
Akufuatilia hata tu guy. Una hivi niling'ang'ana na mimba huu mtoto wewe. Mpaka nikapitia kisu. Alafu ananiambia ati nikusamee nikusamee.
Unajua, lazima maisha ikuwa na changamoto.
Are you mad?
Ati maisha ni changamoto. Maisha ni changamoto kama una
Kuna vitu inakujanga.
Aki
support, hata kama una do.
Haiwezi kuwa
unanikasirisha.
We sikiza. Hata kama una do, hufai kuacha bibi yako.
haiwezi kuwa unaenda ati straight unaona iko smooth.
Okay.
Smooth aje kama una do huwezi acha bibi yako ateseke ati kwa sababu
Kuna maponda, milima.
Wacha nikuulize.
nini? Si must ukuwe na do, support tu.
Ulikuwa na plans gani? Umeshatoka majuu. Usharudi after 3 months. 3 months. Usharudi. Ulikuwa na plans gani? Ulikuwa na plan nini after hapo? Kwani ulikuwa unadhani utarudi majuu ama ulikuwa unadhani utaomoka ama ulikuwa unadhani nini?
Nilikuwa nadhani nikitoka nikianza hii mambo ya hii biashara zangu nitaomoka nikuja nimfanyie surprise.
Kwa hivyo ukitoka majuu hizo miezi 3 ulikuwa na pesa poa.
Sasa ikaenda hivyo, ile tu nilikuwa nayo ya msimamo tu ya kujipanga kiasi kiasi. Kidogo badala kazi iende juu inaenda chini, inaenda chini.
Sasa ati alikuwa anataka akuja nifanyie surprise. Na airport ulisema ulikuwa unafanyia Rachel surprise. Why you confused? So okay, wewe ni mwanaume, acha kufukuza ndege wawili at the same time.
Come clear.
Uta lose wote. Chagua mimi hata kwa sasa nichague juu mimi na wewe imeisha.
Mimi ndio maana nimerudi kwako niombe msamaha.
Umerudi kwangu?
Niombe msamaha, nione si ndio.
Mimi uniombe msamaha? Nakaa kwa Mungu. Eh?
Na sasa wacha nikuulize, okay, msamaha si issue. Okay, unataka mrudi kwa hiyo nyumba, huna kazi. Watakuwa nakula nini? Watakuwa nakunywa nini?
Nitaso nitatafuta
Mtoto atakuwa anavaa nini? Mtoto in case agonjeke atakuwa anaenda hospitali na nini?
si na hiyo sio maombi yangu kuikojeka.
Tunasema in case of
Eh?
Inaweza happen.
inaweza happen.
So
Unaweza jipata mtoto ni mtoto.
Lakini natafuta kazi tu, naendelea kutafuta kazi, niko na mahali naitiwa.
Miezi 4 umekuwa umekitafuta na bado hujapata na una hope utapata.
By hii mwezi kuna mahali nitaenda niweke.
unajua ungekuwa mwanaume real, kenye ungefanya ni ungacha kusupport side chick, hata ufungue biashara and then ukuje useme, ah, bibi yangu, okay, ndio hii duka nimefungua hata kama kulikuwa kumeumana.
Kuna kazi mahali.
Lakini what did you do? Ukaenda side chick wa kwanza, mwenye anakuendea airport ni side chick. Hata kama sasa huyu angeenda na side chick wa airport, haungeijua kama ni so ungeendelea tu kwa full side chick na wife.
Singejua amerudi.
Lakini nilikuwa tu na ile kwa roho, nilikuwa bado nakufikiria, lakini kufika
Ah, kwenda huko.
Ulikuwa unanifikiria na hapo umesema mara kwanza umesema ati ilikuwa ngumu.
kwako ndio ilikuwa ngumu. Kufika kwako ndio ilikuwa ngumu juu najua nilimkosea, si nilikuwa kwanza nijifiche mahali kidogo.
Sasa ukaamua kupitia side chick best. Ah, we ishia wewe.
Okay, huku unajuanga huyo ni rafiki ya bibi yako.
Eh? Sikuwa najua.
Huku unajua
Na
Sikuwa najua.
aje?
sasa kama uko unajua mimi umekuwa na wanawake kadhaa. Before tu ukuwe na best yangu umekuwa na wanawake kadhaa.
Maybe hata before akae na side chick alikuwa anakaa na mwanamke mwingine mwenye alikuwa anamlisha.
Cause unaona time ulikuwa una travel au kuwa hivi. It is either hata kama ulirogwa, yes, but it's either hiyo mwili yako hata unafaa ndio ufanyiwe vipimo kadhaa. You are not okay.
Maybe hata na magonjwa.
Juu wallahi unakaa zuzu.
Sasa hii maneno naomba
Unaomba nini?
Unaomba nini? Hapa hakuna kitu ya kukupatia utatoka tukupe. Unaomba nini?
Unaomba nini?
Enda kanisani uombe.
nataka kurudiana na familia.
Unataka kurudiana na familia gani? Your family died the time.
Hiyo siku yenye uli step out ukaenda ukawa abandon.
Ona familia yako ilikufa siku uliamua kutuacha, sawa? Hiyo ndio time familia yako ilikufa. Sasa nisahau vile ulikuwa umenisahau.
Okay, Simon. Wacha nikuulize so. Uko na mambo mingi. Najua uko na mambo mingi.
Najua niko na mambo mingi.
Uko na mambo mingi. Na kisirani mingi. Hata sijui ujielewi. Cause mimi first of all nimekasirika. Umetupitisha hivi, ukatupigisha kona, ukatupigisha kona, ukaturudisha hapa. Sasa saizi una anything? Una anything hadi bob huna.
Ako zero.
Ako zero.
Square one.
Huyu ni mtoto. Hizo miaka zote mtoto amekaa na mamake. Ujui kitu mtoto anakula, anakunywa, anavaa, hujui. Mama alienda hosi. Hata hujui alitumia pesa ngapi huko kwa hosi ndo afike mahali apate huyu mtoto. Ulikuwa unafikiria nini? Ama ukiwa huko ulikuwa unafikiria mtoto wako analishwa na mwanaume mwingine huko nje? Ama ulikuwa unadhani bibi yako atatoka aende akatafute mwanaume mwingine huko? Cause najua ama Ray angetaka kwenda kutafuta bwana mwingine angeenda kutafuta.
Na najua angetafuta.
But alikaa hapo na amekungoja. Na Ray na ako na roho poa, ako hapa anakungoja.
Lakini wanaume tunakuanga hiari. Saa zote najua wanaume tunakuanga makosa na mimi nimekubali makosa yangu.
Umekubali makosa yako?
Nishakubali makosa yangu, yaani nilikosa. Nilikosa.
Umekubali hata kama mimi naweza kusamia for those 3 years.
Mimi naye acha tu nikwambie, mimi na wewe it is a no go zone.
Alafu unarudi side chick.
Tumewachana na ni hivyo. Unasikianga hivyo? Hata sina, hata kama hiyo mali mimi kenye nataka ni unirudishie hela zangu zenye nilikusupport kwenda nazo abroad.
Yeah.
Nirudishie tu hizo, sina haja na hiyo mali yenye sijui ulifanyia Ray, sijui whatever, nataka tu pesa zangu. Unajua ilikuwa shilingi ngapi? 200,000 zirudi.
Tunakaa hapa tunaanza calculate pesa zinarudi.
Zirudi. Nifungue biashara nijue nalea mtoto wangu.
Yaani Tuna hapa hivi ni certificate ya divorce, hapa hivi ni ukitoa pesa, na hapa hivi pia tukisema we cut ties between you and your wife.
200,000.
Are you ready to lose your family?
Be ready, my dear. Kaa tayari.
Ana.
Yes, mama. Huyu baba yako huyu.
Wow, hii imekuwa ngumu. Guys, unasikia sasa imeenda like watu wanasema pesa inafaa irudishwe. We don't know what we are going to do. Na kuna kitu nafikiria, nataka kujua hiyo nyumba yenye huyo anasema, yenye anasema alirudi kwa Ray, tunataka kujua iko under jina ya nani. And siwezi jua hivi peke yangu, we'll have to involve daktari. Tunatafuta daktari, tuende hadi kwa nyumba ya Ray. Ndo tujue, atutolee documents. Juu huyu anaweza tuambia documents ziko under his name, tupate ziko kwa jina ya Ray. So lazima tutajua. So guys,
Hata Ray before that, Ray alikuwa ametuambia kila kitu venye huyo alikuwa anamtumianga pesa whatever, aliweka kila kitu kwa jina yake.
So
Of which hata akisema analeta anakushinda kesi. Do you have evidence?
ana evidence.
Juu kitu ya kwanza hauna evidence inaonyesha tulikuwa tunatumia Ray pesa. Hauna evidence inaonyesha tulikuwa tunamwambia kuja kununulia sijui nyumba anunue vitu whatever sijui nini, hauna evidence. Meaning Ray anakushinda kesi.
Obviously.
Ona venye wewe ni mjinga. Yaani mwanamke anakufool.
Na unasikia Ray kazi yenye anafanya. Unataka kukaa hapo. Na wacha niulize na swali niko. Tulisikia Ray kazi alikuwa anafanya.
Lakini hata naweza toka hapo
Tuliambiwa
Uende wapi?
na nianze maisha ingine na watu wangu.
kazi yenye Ray. Uko sure hizo miaka zote ulikuwa unatuma pesa na mko mnaenda mnalala na Ray ama mko mnaonana na Ray?
Hai. Unajua hapa venye kuko, hata mkienda court, Ray akitoka huko na mtoto obviously itakuwa tu ni wake. Kitu ya kwanza ni hata mko na contacts, mmekuwa mnapigiana simu, messages ziko, kila kitu umemtumia.
Yeah.
Hata kama ni mwanamke mwingine, hata umtumie pesa, obviously kila kitu ataandika na jina yake. Hata tuende court, nothing will be solved because kila kitu iko kwa Ray. Ray akikuja na mtoto pia atasema tu ni wako.
Oh, mama pole.
Hata DNA unaweza jua siku hizi hata DNA pia ziaminiki.
Uko njaa.
Mtu ambaye analipa usi inatoka mtoto ni wako, utadu court obviously itasema mali iende kwa Ray.
Lakini ikifika hapo mimi naweza
So
'Cause hakukuibia, kumbuka hajakuibia, ulituma willingly.
acha.
So mi hata na kublame, si blame Ray, na blame wewe. Mwanaume mkubwa kama kutumia mwanamke pesa mwenye hata mwanamke mwenye si bibi yako. Alafu ni expect
Ndio nasema najua makosa nilifanya. Nilifanya makosa. Na naomba hata kama naanza upya lakini nikuwe na familia yangu na mimi nitafute vile nitakuwa nagharamika na yani kule nafasaidia.
Jina familia toa. Jina familia toa.
Yani kama mwanaume nichukue hiyo jukumu nikae na familia yangu.
Ah ah.
Lakini nitaona nitakuwa na tafuta njia zote zenye nitawasaidia mkae maisha mazuri.
Mimi
Familia iliisha.
unaona mimi hata tunaweza achana tukuje tuanze maisha tuende na familia yako. Wewe una familia, familia yako ni Ray.
Familia iliisha.
Sawa? Kaa na Ray. Si ulitaka Ray? Kaa na Ray mwanza na hii maisha. Mimi kile nimekuambia nataka tu elfu zangu 200.
Lakini sijai mpenda kwa roho vile nakupenda.
Oh, hujaimpenda lakini pesa zilikuwa zinaenda kwa Ray.
We. Wewe.
Hiyo kitu hiyo wakati sijui nini ilinichanganya akili, sielewi ni nini.
Hujaimpenda? Alikuroga? Ni nini alikupea ukakula ama ni nini alikufanyia? Alikuroga? Wewe ni mwanaume, my friend.
Yaani nakwambia Queen, sijaona mwanaume zuzu kama huyu.
Hata unaona? Sikiza. Hata maybe before and abroad walikuwa washajuana.
Obvious.
'Cause hakuna venye tu mtapatana hata kwa simu hivyo tu. Nyinyi mlikuwa mnashajuana, so ulikuwa tu behind my sister's back.
Wacha, I will not be the first single mother in this world, sawa?
Unahanyahanya huko nje.
Na huyu mtoto mmoja hizi nishinda kulea.
Na sitakubali. Na sitakubali.
Na venye uko na bibi mrembo, ulikuwa umeendea nini? Okay, si. Sijaongea kitu lakini uko na bibi mrembo, nimenyamazia hapo. Uko na bibi mrembo, sijui nini nakusoma.
Alikuwa ameenda kutafuta nini huko nje?
Si aridhiki?
Ni majaribu, ni majaribu.
Majaribu gani? Yaani wewe pia unakubali tu kujaribiwa hivyo?
Majaribu.
Unajiingiza tu unajijaribu hivyo. Ah, we nawe. Ah, ah.
Lakini hakuna kosa iwezi samehewa.
Ah.
Umesikia bibi yako anataka pesa yake.
Mimi nimekuambia
Sikatai.
Utarudisha?
kukusamea si shida, but I just want my 200,000.
Nitakutafuta. Lakini kutafuta sitafuti na tuachane.
Nataka hiyo pesa na nikishapata hiyo pesa ni divorce na sign.
Na kama nao
Pesa tunaanza na divorce, pesa ikifuata hivyo kwa table.
Mimi siwezi endelea kuishi na mwanaume kama wewe, sawa?
pesa kama natafuta pesa ni aniache.
Maisha yako ishaharibika. Kama ni wazazi wako wote washakukataa. Juu uko na wazazi nyumbani, hautumii wazazi wako usaidizi, lakini unatumia mpango wa kando.
Kama ni kutafuta pesa ndio uniache, haiwezi onekana saa hii.
Mwenye sasa ashakuruka kwa wapi? Si amekuruka?
Na mimi ndio nasema pesa haiwezi patikana saa hii. Kama kwanza natafuta ndio niachane na wewe.
Mimi ilipatikana time ulikuwa unataka kwenda, sasa mimi nazitaka.
Enda utafute.
Una time ulikuwa unataka kwenda zilipatikana, sasa nazitaka. I want my money back.
Loud and clear, umesikia?
Wow.
Hata tufai tena kurudia.
Guys, hii imekuwa ngumu, imekuwa ngumu, like sijui kama nitaweza peke yangu hii. Lazima tutafute daktari, lazima tujue more about huyu kijana, tujue mambo zenye bado ametuficha. Najua ametuficha mambo mingi, naona mambo zinaenda tu zikijulikananga kidogo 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 kidogo. So nataka tutaleta daktari atuambie everything, hadi tunataka kujua hiyo nyumba Ray anakaa, hizo documents za hiyo nyumba ziko under jina ya nani, tujue kila kitu, na najua daktari atafanya kazi yake vizuri. So guys, hii kesi imekuwa mzito, imekuwa mzito cause hapa hakuna kusameheana, wamesema hakuna kusameheana. Na ni Shanti anaitisha pesa yake, nini alisaidia Saimo kwenda majuu, anaitisha. So guys, tutajua what we are going to do next. So guys, stay tuned until the next meet up na wao wengine wenye tuna meet, tuta meet na wao tuongee, tusikie venye wanataka. So guys, bye and see ya.